Europe my people, yeah, me doesn't can Simba kabisa na ungana wewe Mtanzania na sio Mtanzania ambao unanifuatilia katika channel yako pendwa kabisa Relax TV. Basi fanya kama una subscribe, comment na kulike, maana ukilike inakuwa video, ukicomment inakuwa video. Mimi nakupenda wewe ambao unanifuatilia kila siku, maana za kopa kopa yako mimi anifanya niendelee kuona vibe kwa kutosha. Oi oi oi, mimi niko guli, niko vyade kabisa. Ila nahisi na wewe uko vyade, ila kama unaumwa na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kuamka kitandani uwe vyade kabisa, mambo yaende kitonge. Yani si unajua mambo yaende gode gode, mambo yaende yente. Oi, wewe mwanangu ambao unanifuatilia hapo, naomba subscribe, comment na kulike, maana ukilike inakuwa vyade, ukicomment inakuwa vyade, maana comment zako mimi napita nazo mwanangu na kusoma vizuri. Kuna kitu kinakuboa katika channel yangu? Kuna kitu kinapocho kinakukwaza, kuna kitu unataka tuongeze, basi tuma comment hapo chini, mimi nitaongeza vitu vingi sana ambavyo nataka wewe. Hapo ndo umbea wa mjini unapatikana hapa, umbea heavy kabisa. Ukitaka umbea wote wa mjini, basi dondoka hapa kabisa. Okay. Leo kuna nini katika umbea wa mtaa, umbea wa mitandaoni? Leo bwana tunakimbilia Jangwani. Wanangu wa Yanga piga kelele. Yes mwanangu, nahisi umepiga kelele za kutosha na mimi nimetikia yes. Yani negode, yani nevede. Leo bwana nipo na wanangu wa Yanga kabisa, wanangu wa Jangwani. Kuna nini Jangwani kimetokea? Okay. Kocha wetu wa Jangwani bwana, wa wana Yanga leo afunguke mazito kidogo. Na nadhani unajua kwamba Mayele aliondoka pale Yanga na kwenda kuchezea timu nyingine huko mbali mbali kabisa. Hatuwezi kumuongelea kwa sababu tayari kashatoka katika chama letu kabisa la Yanga. Kwa hiyo hapa tunamzungumzia Kennedy Musonda ambaye sasa hivi tunamtegemea kuvaa kiatu cha Mayele. Si unajua tena. Bwana Kennedy usituangushe. Leo kocha kaongea nini? Unajua matumaini ya wana Yanga wengi walijua Kennedy Musonda atakuja kuvaa kiatu cha Mayele. Mayele bwana alifanya Watanzania wengi wateteme bila baridi. Mayele bwana alifanya watu wa Yanga wapige kelele kila dakika kila saa, maana madem kibao, madem shazi wakienda uwanjani wanamwangalia bwana Mayele. Hivyo basi Kennedy Musonda naye akategemewa kuwa yeye atavaa kiatu cha Fiston Mayele na kukishika kindaki ndaki. Hivyo basi leo kocha azungumza anasema kwamba bado kabisa nani Kennedy Musonda hajafikia level ya kuvaa kiatu cha Mayele. Hajafikia level, na tunazungumzia kusema level manake bado hajakaa vizuri kuvaa kiatu cha Fiston Mayele. Ila ana imani, anasema kabisa ana imani kwamba kuna siku ambayo itaina jina atakaa vizuri, kwa sababu anaendelea na mazoezi fresh kabisa na anafanya tizi la kutosha. Kwa hiyo kwa jinsi anavyomuona performance yake ambayo kwa sasa hivi inaenda nayo, atakaa vizuri very soon na atakuwa akivaa kiatu cha Mayele na wadada wengi watakuwa wanamshangilia sasa hivi Kennedy Musonda, na watatetema tena upya katika uwanja wa Jangwani kabisa. Wanangu wa Jangwani, hatuondoke hivi, tunaondoka na nani? Kennedy Musonda. Ile bwana, wana Yanga wengi wametuma comment nyingi na kuzungumza live kwa vipindi mbalimbali na kusema da, Kennedy Musonda bado kabisa hatumuelewi. Wananchi kabisa wao, wananchi wenyewe anasema Kennedy Musonda kabisa bado hawamuelewi, yani bado hajafikia ile level ya Fiston Mayele. Mayele yani yaona kutetema kama alivyokuwa anatetemesha Mayele mwenyewe. Kennedy Musonda bwana, yeye ni mchezaji mzuri kwa kumwangalia na kuangalia performance yake, ila kocha amesema wampe muda kwa sababu tizi analofanya la kutosha, anaonyesha kabisa ana juhudi na mazoezi pia anajituma vya kutosha, ila bado timu haijashikana vizuri. Kwa atapokuwa yupo tayari Kennedy Musonda, basi ataanza kutetema uwanjani na kufanya vizuri zaidi, kwa sababu hata hivyo uwezo wake wa kufanya vizuri uwanjani hata kama hajakaa vizuri, nadhani mnauona, japo sio asilimia 99, lakini kwa asilimia 60 mpaka 70 anafanya vizuri Kennedy Musonda. Yeah. Wanangu wa Yanga, mmeambiwa msiwe na wasiwasi, mantohofu mwananke. Wana Yanga bwana, timu yetu ni nzuri, Yanga ni timu yetu bora kabisa. Yaani Yanga ukizungumzia kwa sasa hivi tunazungumzia timu ambayo inaenda kuchukua Tunaanza kuchukua kombe kabisa, yaani ni uhakika kombe lile ni la kwetu kabisa, na tunachukua ngao ngao nyingi tu. Yaani unasema kama Simba walituotea mwaka huu hatuotei, maana hapo mbele tunapokutana anachezea kipigo cha mbwa mwizi. Yeah. Kocha wa Yanga anakwambia atachezea kipigo cha mbwa mwizi yule Simba ambaye anaunguruma kwenye mapori madogo madogo. Yes, wana Yanga mnasemaje? Yeah. Tuna uwezo kupambana na Simba maana kocha wetu anatuambia kwamba Simba ni watoto wadogo kabisa, hawawezi kufua dafu kabisa kwa Yanga. Yanga tumejipanga vya kutosha, ni tuko ele, tupo vyede, tupo gode kabisa. Wanangu wa Jangwani tuko tunajua tangu tumeanza ligi tunaonyesha sasa tupo, performance yetu ni nzuri na tuna ubora wa kutosha. Kwa hiyo Kennedy Musonda msimuhofie sana kabisa. Kocha wetu anasema sasa msimuhofie kwa sababu atakaa kwenye ubora na pia na ndo atatupia mabao mengi sana kwenye goli la Simba hapo hivi karibuni. Cheka kidogo kwa sababu nacheka kwa sababu hakuna jambo baya ambalo linazungumzwa na kocha wetu wa Young African. Yes, wanangu wa Yanga najua mnajua kama timu yetu ni bora kabisa. Kwa hiyo kocha anatuambia kabisa, anasema kwamba msiwe na hofu na Kennedy Musonda kwamba atawatetemesha kama alivyotetemesha Mayele. Mayele bwana alifanya mcheke, basi Kennedy Musonda naye atawafanya mteteme tena upya. Na wadada wote ambao wanasema Yanga wanaifagilia, basi napiga kelele moja kwanza. Piga kofi la pili we dada, afu sema hivi Yanga juu, Yanga moja, Yanga inasonga mbele moja kwa moja. Kocha wetu ametuambia kwamba hakuna kitachobadilika wala nini. Hapa ni mwendo wa mabao mengi mengi. Wana Yanga ni leo tunasema atakufa mtu litakufa jitu, na kila anakuja mbele yetu tunamchapa. Kocha anakwambia kila anasogea mbele yetu tutamchapa. Je, wewe mwana Yanga unasemaje? Dondosha komenti kwa wengi na kusema je, Kennedy Musonda anafaa kuvaa kiatu cha Mayele ama no? Mimi naona kwamba anafaa kwa sababu tunajua performance aliyoonyesha sio ndogo, kwa sababu hata siku zote mtoto huwezi kutembea moja kwa moja, lazima utambae kisha uanze kumshikia vitu, alafu mwisho wa siku unajikuta unatembea mdogo mdogo, mwisho wa siku unakimbia. Yes, kwa hiyo hata kuangalia Kennedy Musonda sasa hivi anakaribia kukimbia. Kwa hiyo wewe shabiki yangu, wewe shabiki wa Young African, shabiki mwenzangu, basi nakuomba usikate tamaa, kwa sababu Kennedy Musonda anakuja katika ubora wake 99% na kufanya Tanzania teteme upya kama alivyokuwa anatetemesha Mayele. Okay, usitoke na meme, usitoke na meme, ni midaza kisimba wanyikani hapa kwa sababu mwalimu mtoto hapa hapa Relax TV. Fanya kama subscribe na comment na kulike, maana ukilike na kwa viada na comment na kwa viada. Mimi nakupenda wewe ambao unasikiza kila siku tena nakupenda kabisa ya Relax TV. Yes, leo bwana nina vibe la kutosha na mimi leo nakuachia hapa bwana. Sikukimbii sana wala nini. Leo tumekuja na Young African ambao timu letu la kijanja kabisa hapa Tanzania ambao linatekesa. Unajua ukizungumzia timu bora katika Tanzania tunaizungumzia Simba. Simba ukizungumzia timu bora kabisa Tanzania tunaizungumzia Yanga. Ni timu ambazo zinabeba ubora wa Tanzania na zinafanya Tanzania katika soka zijulikane nje na ndani. Okay, wewe shabiki yangu mnafuata midaa zingi nyikani. Leo tunaishia hapo. Basi fanya kama unanicheck hivi, alafu unanicall katika namba yangu 0685 100 158, una subscribe, una comment katika like yangu hapo katika comment katika channel yangu pendwa Relax TV, alafu mimi namba yote nakuwa vyede kabisa. Mimi nasema siku njema na chao.